Mtumishi wa Mungu lazima upitie changamoto, ndipo ufalme wa Mungu utakomaa ndani yako. Usipopitia changamoto, bado haujaitwa mtumishi wa Mungu. Mmekuwa pamoja, wale ambao walivunjika moyo basi imekula kwao, na hiyo hairudi tena, hiyo imetoka. Mbarikiwe sana mitume mliovumilia mpaka mwisho. Wale washtakiwa wenzangu tuliokuwa pamoja, sasa tuko huru. Mbarikiwe ambao mlivumilia mpaka tumemaliza mashauri yote matatu. Washtakiwa tuliokuwa pamoja, tumeshtakiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatukuisumbua serikali, tumeenda mpaka mashauri yameisha. Washtakiwa wote, kikundi cha kwanza watu 83, Mungu awabariki. Hamkutetereka, hamkukimbia kesi, hamkuogopa chochote, mliweza kusimama mpaka shauri limeisha. Hatujasumbua mahakama, hatujasumbua serikali mpaka shauri la watu 83 likaisha. Lakini pia na mimi kwa shauri langu moja ambalo limebakia, ninamshukuru Mungu alinitia nguvu hata shauri hilo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2023 shauri likaisha.